Matatizo yanamjenga mtu, lakini unaweza ukapata matatizo usijue kama una matatizo. Afrika tuna matatizo, lakini bahati mbaya sana ni wachache sana wanaojua kama tuna matatizo. Ingekuwa wote tumefundishwa na tukaelewa matatizo haya, yangetujenga, na katika kutujenga tungeimarika zaidi. Maana unapopita wanasema hata dhahabu lazima ipite kwenye moto. Mwingereza alipata vita mbaya sana hiyo aliyofanya na Mjapani. Unajua Mjapani ana nguvu kubwa sana ya kivita, na Mjapani ana nguvu kubwa sana ya kiteknolojia kuliko Mwingereza. Mnafahamu hicho kitu? Na ndio maana tunatumia magari ya Japani, na wakati Uingereza kwetu ni karibu kuliko Japani. Lakini tunatumia magari ya Mjapani. Mjapani alikuwa na teknolojia toka kale. Nani Mchina ameenda kujifunza teknolojia ya Japani. Ni story ya kweli na iliyo wazi. Wachina walikuwa ndio masikini kuliko nchi yoyote duniani. Wanakufa na njaa barabarani. Wakapeana maelekezo wazee, wakasema jamani, tunafanyaje? Twende kwa rafiki zetu wa Japani tukafanye vibarua tuishi. Alafu hayo mambo yapo katika kila nchi. Nchi ya Burundi kuna kabila wanaitwa Watwa, neno lingine wanaitwa Wayanda, ambao hao kazi yao ni kugonga gonga hivi vitu vya kugonga gonga. Ni maskini sana. Unaona? Kwa hiyo hapa Tanzania pia kuna baadhi ya makabila nayo vivyo hivyo. Wao hawana maisha, wao ni kwenda kuombaomba, ambao hata Waha hiyo iliwahi kutukuta, kwa sababu vita iliyopita Kigoma hakuna sehemu nyingine ilipita labda Bagamoyo na Zanzibar, kwa sababu utumwa, soko la watumwa lilikuwa kwa Waha Kigoma. Muha amejikomboa, anauza madafu ile, anajenga nyumba na anarudi kwenye maisha mazuri. Waha sasa hivi ndio wanamiliki magorofa Kariakoo, na wakati sisi ndio tulikuwa omba omba. Kwa hiyo Wachina walipokaa wakaenda kuomba kazi kwa ndugu zao wa Japan, wakawa wanajifunza kwenye viwanda mle, wanajenga jenga vitu vitu, mitambo na nini. Wakapata fani bwana, wakamzidi mpaka Mjapani, na wao wakaenda kutengeneza vya kwao sasa. Ndio maana leo China inaitawala dunia kwenye biashara. Kwa hiyo hata sisi wa Afrika tutakomboka tu, ila tuelewe kwanza kama tuna shida. Tusifarijiane, tuelewe kwamba Afrika tuna shida ili tujikomboe. Mwingine kauliza sasa shida ni nini bwana mfalme? Mbona sasa umeanza kuongea mambo makubwa magumu ambayo mpaka tunashindwa kuelewa? Shida tulionayo sisi Afrika ni nini? Afrika tuna maji mazuri, tuna mito mizuri, tuna madini. Hayo madini unajua kuyachimba? Hiyo mito, kilimo cha umwagiliaji umekiona sehemu gani? Mvua ikikataa kunyesha siku moja redio zinapiga kelele mpaka zinatia huruma. Mnawezaje kuvuna maji yanayowahusu? Ni mitambo gani imetumika ili umeme ukikatika muweze kujisaidia kwa ya kwenu? Na wakati mpaka alumini, uranium iko hapa kwetu. Maeneo ya uranium wameenda kuchukua viongozi wa serikali wa ngazi za juu wa nchi zingine, Marekani na nchi zingine. Hiyo Afrika tumekomboka saa ngapi? Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo inabidi Afrika hii tujue tumekomboka, hata ka dhahabu na ka almasi na madini yanayopatikana nyumbani yatusaidie. Tuwe na viwanda vyetu. Simu, madini yanayotengeneza simu yanatoka Kongo. Kongo hamna kiwanda hata kimoja cha simu. Hata kiwanda cha betri ya simu hamna. Madini yanayotengeneza betri ya magari yanatoka Kongo. Hata betri moja, kiwanda cha betri basi feki Kongo hamna. Sasa unasema umekomboka, umekomboka kivipi? Unauza kila siku, unauza raw material. Yaani kila siku unauza malighafi. Kila siku malighafi. Ndio maana nikawaambia sisi tumeshaanza kujikomboa. Na tumejikomboa kwa sura nyingine. Tumejifunza masomo ya afya, tumejifunza masomo ya jadi, tumeelewa. Na ndio maana hata dawa tunazotumia zetu za asili, dawa zisizo na kemikali yoyote, ziko kwenye muonekano ambao sio wa kawaida. Sasa hivi tumeanza kulipata soko la dunia. Marekani, Canada, China, Dubai wanaagiza madawa yetu haya. Kwa nini? Tumeshayajua, tuna miti mizuri inatibu magonjwa ambayo yameshindikana katika baadhi ya hospitali, ikiwemo maradhi ya kansa, magonjwa ya kisukari, magonjwa yaliyoshindikana ambayo watu wamekata tamaa, matatizo ya presha, matatizo ya pumu, ila sisi tukaanza kuanzia hapo. Kwa nini Afrika tusiwe mfano wakati madawa tunayo? Bibi na babu zetu wametumia haya madawa kujisaidia kwa ya kwao, kwa sababu hayo matatizo ya athma, hayo matatizo ya kansa sio magonjwa mapya. Sema sasa hivi ni yamezidi tu, lakini sio magonjwa mapya. Tukafungua vitabu vya wazee, ehe, athma inatibiwa na mti gani? Mti fulani na mti fulani mchanganya kwa kiwango hiki na hiki unatibu athma. Okay, sasa wazee wametueleza kisayansi wanasemaje. Ndio maana nawaambia nimeingia maabara hospitali hizi tatu duniani. Nimesoma China, nimesoma Marekani, nimesoma Ulaya. Hayo yote ni kufuata, je, kile wazee walichoniambia kisayansi nao wanasemaje?
Nikaona vina kaufanano na hakuna sumu. Hakuna sumu. Sasa kama kuna ufanano na hakuna sumu, tunafanyaje? Lazima tuboreshe na sisi tujikomboe kuanzia kwenye hivi vilivyoko kwetu, sio tukaende tukavune mwarobaini, tukavune matangawizi, tukauze nchi zingine. Hatutauza tangawizi, tuuze product iliyokamilika. Kama ni majani ya chai ya tangawizi, tuandae wenyewe, tukauzie wenzetu, kwa sababu tangawizi ni baraka iliyoko kwetu. Kama ni upande wa pilipili mtama, tulime pilipili mtama sisi, tusiende kuuza pilipili mtama, tuuze product iliyokamilika ya pilipili mtama, wakatumie na wao. Sasa ili watumie tunahitaji kitu gani? Ndio maana sisi, mimi katika masomo ambayo nimefanya, nimesomea masomo ya HACCP, Hazard Analysis and Critical Control Point, ambayo inazingatia usalama na ubora wa utengenezaji wa bidhaa kwa kutumia mifumo ya ubora wa kimataifa. Ndio maana dawa zangu zinaenda nchi zote worldwide, zinapoenda Canada zinaruhusiwa. Nilipata mteja juzi kutoka Norway, Oslo, Norway. Huyu mteja wa dawa zangu akaniambia, nimesikiliza maelezo yako mazuri sana, natamani kupata dawa, nina tatizo. Mara nyingi magonjwa huwa ni siri, japo sijamtaja jina naweza nikasema alikuwa na matatizo ya kisukari. Ila akaniambia, nikamwambia bei, tukakubaliana jinsi tutakavyotumia DHL. Sasa imagine natakiwa nitumie fedha mimi, alafu na DHL wanachukua. Not DHL, hawa nini, Western Union. Na wao wanakata kwa kahela kangu ninakouza dawa zangu za asili. Lakini nikamwambia hapana, tumia M-Pesa. Wateja wangu wote walioko Norway wanaweza akatumia World Remit ambayo ukishanitumia inaingia kwenye M-Pesa direct. Na mimi nyumbani M-Pesa, Vodacom M-Pesa wapate kodi ili tujenge na sisi nchi, si ndio kukomboka? Akaniambia sawa, bei ulioniambia ni nzuri, nimekuelewa na kwa jinsi nilivyoeleza kusikia maelezo nitapona. Ila dawa za asili huwaga hazifikagi huku. Mimi nishawahi kuagiza dawa za asili Marekani. Dawa hizo za asili za Marekani nilizoagiza zilifika airport, zikafika kabisa, nikapigiwa simu, mzigo wako kutoka Marekani, kampuni fulani wa dawa umefika. Hizi ambazo wanasemaga virutubisho sijui ni nini, wanajiita virutubisho, ila hatutauruhusu kuingia nchini, tunaurudisha ulikotoka. Walimwambia chague haya mawili, turudishe ulikotoka au tu destroy. Tena uje tu destroy mbele yako, kwa sababu sisi tukasema tumeunywa, hizi dawa sisi hatuwezi kutumia. Wakazirudisha. Kwa hiyo akawa analalamika akasema, nina mashaka na mimi pia nisije nikalipa tena hii hela, halafu nikishalipa hii hela halafu dawa isifike hapa. Norway wana tabia hawapokei dawa ambazo hazijakamilika. Nikamwambia ndugu, bahati nzuri, moja kati ya tafiti ambazo nimefanyia hapo Scandinavia, kwa sababu Norway iko ndani ya Scandinavia countries, na wote hospitali wanaotegemea ambao ni hospitali ya pili duniani kwa sayansi ni Karolinska. Mimi nimesomea pale, nimefanya tafiti pale Karolinska University, ambao ni hospitali ya taifa kama ilivyo Muhimbili kwetu, ambapo kipindi cha Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Kikwete ndipo alipoenda kufanyia huduma yake ya maradhi alipokuwa anaumwa akiwa bado yuko madarakani 2014 alifanyiwa pale, ili uone kwamba ni hospitali ya aina gani. Mimi pale nimekaa na mtaziona hizi picha ambapo niko hapo Karolinska University. Kwa hiyo nikamwambia lisikupe mashaka, dawa zangu sio za kawaida, ni za asili ila sio za kawaida. Akasema anyway, ngoja nijaribu. Amenitumia fedha nikamwagizia dawa. Nilimpa siku 14 za kazi kwa sababu natumia DHL na hii EMS Posta. Siku 9 akanipigia simu, alo, dawa zimefika, ninazo mkononi. Umezikuta wapi? Wameniletea nyumbani. Nikamwambia si nilikwambia sitakuja ukakataa. Mimi nimetuma Canada. Nchi nyingine nayo jali watu wake ni Canada, nchi nyingine nayo jali watu wake ni Australia. Nimetuma huko sehemu hapo Norway tu, hapa nani Scandinavia countries. Tena ambako nimefanyia kazi sasa na nina certificate yao. Wasingezikataa, akaniagizia dawa za baba yake na mwanae. Yaani pesa ya dawa za baba yake na mwanae. Kwa hiyo maana yake tunaanza kukomboka, tutalileta soko la dunia. Tulileta hata kwenye kidogo tunachokifahamu Afrika. Sasa mnafikiri tutakomboka vipi? Wachina walikuwa ni maskini. Wakaenda kufanya vibarua kwa Wajapani. Wamejua utaalamu na taaluma, wakaanza kutengeneza tengeneza mpaka wametengeneza simu, wametengeneza magari, mpaka Marekani wamewaamini. Kampuni ya iPhone ambayo ni ya Marekani imewaamini, wanatengenezewa nani product na Wachina. Ndio maana utakuta kwenye iPhone pana maandishi kwamba assembly in China, made in America, assembly in China. Kwa hiyo wamewaamini. Kwa nini na sisi tusiaminike kwenye madawa?
Ikawezekana hata tukatengeneza chanjo za kwetu za Kiafrika, chanjo za asili, sio za visindano. Sindano wazee wetu hawakuwa na hiyo taaluma. Sisi tunakuwa na dawa za kunywa, tunakuwa na dawa za kuchanja, tunakuwa na dawa za kupaka na za kuoga kwa magonjwa yote. Kwa hiyo hiyo siku ya sindano inaweza ikawepo, lakini mfumo unaohusiana na tafiti za elimu inayotuhusu, tuanze kuvuna vya kwetu. Na ndiyo maana unaweza kushangaa, okay, sasa kama walizikataa afu wewe za kwako walipokea, maana yake ni nini? Mimi ninazingatia usalama na ubora wa kimataifa, sio wa taifa la Tanzania, wa kimataifa international, ambayo ndio hiyo HACCP, Hazard Analysis and Critical Control Point, ambayo inazingatia usalama wa vyakula, usalama wa dawa. Ndio maana inawezekana hivyo. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyo, ndugu zangu, kujikomboa tunahitaji vitu vingi. Maana usije ukahisi sasa tunajikomboa tu kwa dawa za asili. Hapana. Waliosomea madini, mtu komboe kwenye madini. Mimi nimesomea tiba asili, siwezi kusomea vyote. Lakini na mpango mwanangu, na mpango nimpeleke mahali aje avune gesi. Nadhani niliwaambia. Gesi tunazo. Asome aje na mtambo kabisa, mimi hela ninayo nitampa. Kama wenyewe hamuoni hii fursa, mimi naiona. Anaenda nasoma Urusi, anamaliza, tunakubaliana Putin anampa na mtambo kabisa, anakuja hapa tunakuwa tunachimba nyumbani. Tunachimba madini yapo, tunachimba dhahabu, gesi zipo. Watu tunapikia gesi sasa hivi, hakuna anayetaka mkaa tena. Halafu kiwanda cha gesi tunaagiza China, ni uchuro. Na wakati hapa Mtwara tunayo gesi kabisa na inamiminika hapa, hatujawa na utaalamu wa kuiweka kwenye nani. Mimi mwanangu naenda kusomea hayo. Sitaki kusomea kitu kingine. Maana kama ni daktari, mimi tayari ni daktari. Kwa hiyo tutaendelea na mengine yanayohusiana na hayo. Ndiko kujikomboa. Sasa wewe unataka ujikomboe, halafu wewe unachokifanya kiko kwenye mpango wa serikali. Yaani unaenda unasoma masters or degree or PhD in education. Halafu ukishaingia kwenye hiyo PhD in education, wewe una specialize kwenye history. Halafu history unao specialize nayo unakuwa kwenye ile wanaita anthropomorphism, yani mfanano, kama ile wanaita evolution of man, kwamba litokana na nyana kakatika kamkia akanyanyuka nyanyuka kidogo mpaka akasimama. Halafu na PhD hivi itatusaidia kitu gani hapo kwenye kuishi kwetu? Ndio maana nasema tuanze kuangalia vya kusoma, tusisome vitu kwa sababu ya njaa. Ili tusome sasa hayo yote tunayoyataka, lazima tukimbizane kwanza na njaa. Yaani ifike hatua hatuna njaa. Tukishakimbizana na njaa, hayo yote yanawezekana. Sasa bado tuna njaa. Wewe unajua kabisa degree yangu nitasoma miaka 6. Nina miaka 30. Nipige miaka 6, sina mke, sina mtoto hata kusingiziwa, nikapiga miaka 6. Nitatoka na miaka 36. Nikitoka na miaka 36, labda nikifika na kazi zetu za Kiafrika, nipate kazi nimepoteza miaka 3 au 2 tena mtaani. Maana yake nitapata kazi kabisa nimestable na miaka 40. Haya, nitaoa na miaka 40. Nikishaoa na miaka 40, mtoto wangu wa kwanza ili atimize miaka 13 au amefika level ya kumaliza darasa la 7, miaka 13, mimi nitakuwa na miaka 53 au 54, kwa sababu kuna ile 40 halafu kuna ule mwingine miezi 9 ya tumboni. Kwa miaka 54 ndio mwanangu amemaliza la 7, nina 54. Hivi ni kweli tutaweza kuzaa kama walivyozaa bibi na babu zetu, kama ilivyo ndoto yangu ya kupata watoto 150? Itawezekana? Watoto 150 ndo ndoto yangu na nitawazaa. Umri unaniruhusu. Sasa wewe umeanza na 40 au 150 unawapataje? Unawapata saa ngapi? Kwa hiyo tuanze kuangalia elimu zinazotuhusu. Tusifanye kazi kwa kutafuta riziki tu ya kula. Tuanze kwanza kukomesha umaskini wa nyumbani. Kama ni kilimo, nenda omba mashamba. Serikali ya Tanzania ina sheria nzuri sana. Kama unajua kabisa nina idea, ninaweza kufanya jambo fulani, unaenda serikali ya kijiji, unaomba ardhi bure, wanakupatia. Serikali ya Tanzania ina huo utaratibu, watu hawajui. Leo na wataarifu. Nenda serikalini, waambie jamani, mimi nataka tena, useme nataka niwe mwekezaji. Usiseme nataka nilime, watakuona mkulima tu kama ndugu zako. Waambie nataka niwekeze kwenye kilimo cha tangawizi, ninaombeni eka 10. Aha, wewe ni mtoto wa nani? Mimi ni mtoto wa fulani. Hawa mimi kwetu sio hapa hapa labda Singida, mimi kwetu ni Kigoma. Ah, okay. Unataka kijiji gani? Nimechagua kijiji labda kijiji fulani cha Iguguno, nataka nikalime tangawizi. Ah, au nataka nikalime vitunguu, maana pale wanalima vitunguu. Nataka eka 10. Ah, okay, sawa. Basi nenda ukatuandikie barua ipite serikali ya mtaa, hafu utuletee, itapitishwa. Maana eka 10 ziko ndani ya uwezo wa kijiji, wanakuidhinishia kuanzia eka 50 kuendelea, ndio kidogo lazima ipite manispaa, ipite wapi, si ipite kwa mkurugenzi na vitu vya namna hiyo. Ile eka 10 wanakupa tu pale pale kijijini bila hata swali. Nenda kalime tangawizi zako, pambana kwanza na umaskini na njaa, Alafu ukasome unachokitaka. Usije ukaenda kusoma una njaa. Unachanganya njaa na elimu. Unaweza ukafika huko akakununua ukaja ukatusaliti. Yaani unafika unatusaliti kabisa. Kwa hiyo jamani, kwa kifupi ni hivyo. Tutakombolewa. Afrika tutakombolewa. Nchi yetu ya Afrika imepata misukosuko. Hayo yote nimeyasema baada ya kusema kwamba Uingereza ni moja. Umesema mfalme wa Uingereza ndiyo mfalme ambaye anavaa crown ya gharama kubwa sana duniani. Ni kweli kabisa, yule ndiyo mshirika wa Marekani. Unajua Uingereza ndi koloni la Marekani ilikuwa ni koloni la Uingereza. Unafahamu hicho kitu? Ya, kwa hiyo koloni la Marekani, yani Amerika yote kama mnavyoita nyie United Nation, ilikuwa ni koloni ya Mwingereza. Kwa hiyo Mwingereza alipata vita na Japani, ilimsumbua, lakini leo ndiye anayesimama kwenye uchumi. Paundi iko juu kuliko dola, kama mjui. Si mnafahamu? Paundi iko juu kuliko dola. Kwa hiyo ka uchumi kake yako vizuri. Na yeye ndiye aliwekeza sana Afrika kwenye hayo mambo ya uchimbaji. Kama mama tu kale kazee unakuta kanazunguka zunguka kwenye nani, kwenye store yake kanaonesha watu jinsi kalipopanga matofali ya dhahabu jamani. Na yametoka Afrika, alafu sisi tunakufa njaa. Jamani, hivi ni kweli? Hivi tumeshindwa kujielewa kabisa, tukaamua hata tukakaa tukatengeneza mifumo ya elimu yetu sisi wenyewe. Maana elimu sio mpaka usome syllabus. Hilo muelewe. Elimu sio mpaka usome syllabus za wazungu ndio uitwe umesoma. Hiki ninachokifanya, mimi sikuanza na syllabus. Nimeanza na elimu ya wazee, nikaanza kutibu kiasili, lakini nimenifikisha vyuo vitatu duniani, China, Marekani na Ulaya. Lakini sikuanza kama syllabus mpaka wakati ninapoenda, ninapopata ile nani ile join instructions, wananiomba certificate ya shule niliyosoma, naambia I don't have any certificate but I have experience. Na ninapoingia pale wanashangaa, wewe unaelewa haya yote anatomy and physiology kama tunavyoyaelewa, na ulifanyaje? Sina shinda na mwili wa mtu, naachaje kujua? Wewe unakuja wewe unajisikia hivi na hivi na hivi, nakuwa najua tu shida yake ni hii tu. Viumbe walioko kwenye mwili wake wanahitaji jambo hili na hili na hili. Sasa Wachina wanaandika, naenda kusoma, kumbe wengine wanasoma na vingine kwangu. Yaani naenda kusoma alafu na wenyewe wanasoma vingine kwako. Ndivyo elimu zilivyo. Kwa hiyo maana yake hii ndio syllabus yenyewe. Okay, namaanisha nini? Oh, inabidi tutafute syllabus, sasa tutafute mitaala ya kuchimba madini. Utaikuta. Hautapewa wewe hiyo mitaala. Iandae wewe, andaeni kabisa jopo, hata mkakati wa miaka 100 kwamba jamani sisi tunataka tuwekeze kwenye kilimo cha madini, uchimbaji. Sasa ni madini gani? Madini yoyote taka tutakayokutana yote ya dini tunachukua. Hata mawe tunachukua. Hawa jirani zetu wao ndio nawapenda sana. Kuna watu wameleta ka ofisi ka ajabu ajabu hapo. Wao kazi yao wanakusanya makopo. Ukiwa na kopo wanachukua, ukiwa na nguo wananunua, ukiwa na godoro lililooza wanachukua, ukiwa na kikaratasi karatasi cha ajabu ajabu wanachukua, ukiwa na box wanachukua. Kila chochote takataka ulionayo wanabeba. Watatajirika kwa sababu ni akili. Hao hapo wako hapo hapo mbele yetu kwenye ofisi yetu. Ukiwaangalia unaweza kuona kama wanacheza, lakini wanachokifanya sio cha kawaida. Yaani kila takataka wanachukua. Hata ukiona bana, hizi viatu vyangu na wewe umevichoka. Oya ndugu zangu vipi? Hapa kilo shilingi ngapi? Nakwambia kilo 300, wewe leta tu. Hata kama ni kipi utajua wewe. Na kilo 300. Una godoro haulitaki, wapelekee, wako hapa jirani yangu. Wanachukua. Una kichuma chuma haukitaki, una kompyuta wapeleke. Kila takataka wananunua. Nimewapenda sana. Yaani wanaishi Kichina. China walianza hivyo. Je, nimewapenda. Hao hapo tu hata mkichungulia mnawaona. Ukiwaangalia wako very local. Lakini nenda pale waambie jamani, mnachukua nguo mbovu, wanachukua. Hata hela mbovu ukiwapa wanachukua. Hata ukipeleka chochote wanachukua. Hata kochi iliyoharibika wanachukua. Hata miti ukisema jamani, mpaka nilienda jana nikawauliza, nikamwambia ndugu zangu, mpaka na hiki kikochi mnachukua? Nasema hiki tunachukua. Kwani na miti mnahitaji? Wakasema sisi tunapopata miti tunachomoa chomoa magodoro tunaweka pembeni, tunachukua ile nguo nguo tunaweka pembeni, tunachukua kuni tunaweka pembeni. Tuna wateja wa kuni, tuna wateja hivyo nguo nguo, tuna wateja wa magodoro. Nikasema Tanzania kumbe tunakomboka kwa siri. Tunakuja kufika mbali. Kwa sasa hii ingekuwa ni mkakati wa serikali, vijana wakajengewa uwezo wa namna hii, tungekuwa mbali sana. Na ndio maana kila siku nasema vijana kama hao wanawapenda, hawana mtaji, lakini ndio hivyo. Hivi hivi unavyowaona ndivyo walivyo. Yaani hivi unavyoona hizi picha ndivyo walivyo. Lakini kila takataka wanachukua. Ukiona begi bovu wanachukua, ukiona viatu vibovu wanachukua, ukiona oh nina kidude dude kiko kama shanga kibaya baya wanaleta, wanapima, wana wateja.
Kwa tiba Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.